Na mtazamaji, watu 9 wamelazwa katika hospitali ya Isiolo Level 4 kufuatia majeraha ya risasi walioyapata baada ya kuvamiwa na watu waliokuwa na silaha. Waathiriwa walikuwa miongoni mwa abiria waliokuwa kwenye basi lililomiminiwa risasi katika eneo la Lolesia kwenye barabara ya Isiolo Imenti. Na katika kaunti ya Kitui, taharuki imetanda kwenye mpaka kati ya Kitui na Tana River baada ya wafugaji wawili kuuawa. Mwanahabari wetu Shadrack Miti anaarifu.
Kulingana na tabibu anayeshughulikia dharura katika hospitali ya Isiolo Level 4, wanaume watano, wanawake watatu na mtoto wa miaka 12 ndio majeruhi waliopelekwa hospitalini humo wakihitaji huduma za haraka. Mmoja wa majeruhi hao alikuwa na risasi kwenye shingo.
The good thing, they are all lucky because they suffered only minor injuries, apart from one who had a bullet wound around the neck, and is lucky it didn't hit the cervical spine, and it didn't severe the major vessels which passes there. So he's stable and he's likely to go to theater tonight. And the rest, in fact, they are all stable.
Inasemekana shambulio hilo lilichochewa na uhasama baina ya jamii zinazoishi katika eneo hilo, na inadaiwa kwamba waliolivamia basi walidhani miongoni mwa abiria walikuwa watu kutoka ukoo hasimu. Hata hivyo, gavana wa Isiolo Mohamed Kuti aliwatembelea majeruhi hospitalini na kutoa wito wa kuvumiliana na kuishi kwa amani.
Ni wakati muhimu sana ya kufikiria maneno ya maendeleo na kusahau mambo ya zamani ya kila siku ni vita, kila siku ni vifo, kila siku ni mwagikaji wa damu.
Na kwingineko katika kaunti ya Kitui, taharuki imeendelea kushamiri kwenye mpaka kati ya kaunti za Kitui na Tana River baada ya wafugaji wawili kuuawa. Tayari polisi wanne wa ziada wamekamatwa na bunduki zao kutwaliwa na polisi. Kwa sasa wakazi wa Ngomeni, Kasiluni na Mandangoi wanaishi kwa hofu ya uvamizi wa kulipiza kisasi. Viongozi kutoka kaunti ya Kitui wameelezea kutofurahishwa kwao na jinsi operesheni ya usalama inavyoendeshwa na polisi, wakidai yapo mapendeleo.
I want to urge the security team, the OCPD, the DCIO, and the members of the security team for Mwingi North to exercise caution even as they investigate this matter. In as much as we do not condone killing of innocent people, we don't believe that these people were innocent as it was reported by the NPR people.
Utovu wa usalama kwenye mpaka kati ya kaunti za Kitui na Tana River umesababisha vifo vya zaidi ya watu 30 tangu mwaka jana. Shadrack Miti, KTN News.